Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Asante kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Big Star TV. Kama bado hujasubscribe basi nenda ukasubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa. Big Star TV imefika katika soko la Soweto jijini Mbeya ili kuzungumza na mfanyabiashara Hadija Abdalla ambaye inadaiwa aliibiwa kiasi cha shilingi 300,000 dukani kwake, na taarifa zinaeleza kuwa aliyehusika na wizi huo ni aliyekuwa mwenyekiti wa soko hilo Shazir Bashir maarufu kwa jina la Ustadh, ambaye kwa sasa amesimamishwa kwa muda kutokana na malalamiko ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika soko hilo la Soweto. Sasa lengo la kufika hapa ni kutaka kufahamu ni kwa namna gani Hadija Abdalla alipata taarifa ya dukani kwake kuvunjwa na kuibiwa kiasi hicho cha shilingi 300,000. Fuatana nami. Kwa niaba ya Fred Kikulwa, mimi ni Mheshimiwa Mwananchi Anthony Komba.
Naitwa Hadija Abdalla Isa. Mimi ni mwanga niliyeibiwa dukani mwangu, waliovunja wakaiba. Ndio.
Uliibiwa nini?
Waliniibia hela. Ndio.
Pesa kiasi gani zimeibiwa?
Almost 300,000.
300,000.
Na kasimu kadogo kwa kiswaswadu.
Mazingira ya kuibiwa yalikuweje ulivyokuta wewe kwenye ofisi yako hapo?
Ilikuwa ni Jumamosi. Nilikuwa na mtoto na natakiwa kumwacha kwanza kwa dada ndo nije naye huku, maana waga siji naye sokoni. Kwa hiyo ningekuja kwa kuchelewa. Nipo nyumbani tunajiandaa, nikapigiwa simu na jirani yangu. "Hadija, umefika?" Nikasema hapana, sijafika. Wakasema mbona mlango wako uko wazi, umevunjwa. Fanya haraka uje. Wakawa na niliu wa kuangalia, wakaingia sasa kuvuta kuangalia. Nikamwambia jirani yangu akahisi kuna maana nauza mchele siku ile nilikuwa nimemaliza ile jioni. Akasema ila mchele uliweka, uliacha? Nikamwambia ila mchele sijaiacha, ila naomba niangalizie sehemu fulani. Na kwenye drawer nikasema kwenye drawer kulikuwa kuna masilesile, ila naomba niangalizie sehemu fulani, funua kunakuwa na hela ndo nafanyaje na niliziweka. Akafunua akaangalia akakuta hamna, akaniambia hamna. Na baadaye mwenyekiti tena, sijaondoka sana, nafanya haraka haraka nitoke kule nyumbani nanili, ananipigia simu, "Chukua bodaboda njoo." Nikaja hapa hadi hapa, akawa huyo, nikamkuta mwenyekiti akanichukua, tukawa tumeenda kule wenyewe, wakasema kuna nanili hizo draw yangu na makopo naekea hela, wakawa wameyatupia kule, wameyatelekeza kule, na hiyo draw yenyewe ndio hiyo sijaichomeka hadi sasa hivi. Wamechukua yale masilesile ambayo yapo kwenye nanili kwenye draw, wameyapanga kule kwenye matunda. Kuna kaumbali kidogo kutoka hapa hadi kwenye matunda. Ko ikawa ndio situation hiyo. Ndio baadaye nimekaa pale, mwenyekiti akanifuata tena akasema twende tunaniliu tutoe taarifa wapi? Kituoni. Wenzio wamemshauri sijui twende. Wakanichukua bajaji pale, wamenipeleka kituoni, tukaenda kufungua jalada.
Aliyekuwa mwenyekiti wako anatuhumiwa kuhusika na wizi huu. Wewe umezisikiaje taarifa hizi?
Nimezisikia kama ulivyozisikia wewe. Yeah.
Na ameshasimamishwa kutokana na hilo sakata. Maoni yako wewe ni yapi?
Mi sina maoni, yani no comment. Kwa sababu sijui chochote. Maana ningekuwa najua ningemkamata huyo mwizi wangu nikampeleka hata kule kituoni nikamshtaki. Kwa hiyo siwezi kulisemea.
Unadhani ni sahihi aliyekuwa mwenyekiti kuondolewa kwa mazingira ya kushutumiwa na wizi huu?
Sina jibu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.